Ikiwa leo tunaangazia usafi, nini maana ya usafi kwa wanandoa? Ndio hoja ambayo tunaizungumzia tukiwa na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, na hapa Nairobi tuko na Benjamin Zulu ili kufanikisha hii mada ya leo. Na Bi Msafwari, labda pengine kwa dakika moja kabla nije kwako, tukigusia tu pale mwanzo, Benjamin ametuambia kwamba ana tatizo na hizi nywele na wigi na kadhalika. Labda fafanua kidogo, alafu tuende kwa Bi Msafwari tuendelee na hii mada. Alikuwa unamaanisha nini Benjamin katika hii mada?
Rashid, kuna mambo kadhaa ambayo huonyesha ukosefu wa hygiene ama usafi ama ukosefu wa awareness na jambo la kwanza nimetazama sana ni la nywele. Nywele zina usafi fulani unaohitajika ili heshima iwe na ili hata hamu ya kuwa to keep the company of that person iwe. Na jambo moja nimeona ni wale wanawake, wig ni nzuri sana, ni moja ya style ambazo wanatumia kujirembesha, hatusemi eti ni mbaya. Kuna wanatumia braids, sijui kama unazifahamu wewe, kuna braids, kuna weave, kuna wig. Sasa wig inakaa kama nywele lakini ya kuwekelewa, na unajua kuna vile inapaswa itumiwe kwa muda fulani, na kuna pia quality. Kuna wale wanaendea quality duni ya pesa chache, alafu ana overuse.
Pesa hamna.
Anatumia sana na wanaitumia kama shorthand. Wakati hataki kuchukua kazi yote ya kwenda kulainishwa kwa salon ama kufanya, akiamua atoke anachukua tu anawekelea, na wakati mwingine huwa zinaanguka alafu zinaibisha. Sijui kama umetazama sarakasi. Hey, anakimbia ama inaanguka anabaki vile alikuwa anaficha. Nilikuwa nasema hivi, ikiwa unatumia wig tafadhali usiwe mlegevu ama lazy ukasahau kuisafisha, ama wakati imemaliza life cycle yake uachane nayo. Rashid, utakutana, unajua wakati mwingine kukumbatia mwanadada huwa ni jambo linafurahisha. Ule ni msafi, kuna perfume, yani hata ukimkumbatia ile hug, unasikia misuli imetulia. Wanaume wengi hata huwa wanaomba hug. Hug tafadhali siku ile utaomba hug ya mwanadada mwenye wigi chafu utakohoa, utasikia kama umesakamwa, ana unamuhug kama umeondokea kwa mbali. Umeondokea kwa mbali. Nimeona pale kuna aibu ndogo ndogo, wale wana overuse wig na hawajaisafisha ama imekaa sana. Kuna mwanadada tulitembea akaja kwa nyumba yangu, kumbe yake imechapa, nyumba ikajaa harufu, nikaanza kufungua madirisha nikaona hata inzi wanatoroka. Yani nimeona pale Rashid kuna ulegevu, na nikasema hebu nitoe hamasisho, ukiwa unatumia wig be responsible, usitumie kama mahali pa kujificha na kukua mlegevu, inaaibisha. Sasa Rashid yule alikuwa mke wako, mke wako na anashangaa mbona eti kule nyumbani hakuna furaha. Furaha gani wakati kuna vunda hivi? Na tukasema usafi ni kama chakula, inzi mdudu tu mmoja pale kwa kile chakula inaweza kuharibu hamu kabisa, hata ikafanya usikie kutapika, hata ukakuwa disgusted. Jambo dogo sana sana linalotoa harufu. Nitakuja kwa mengine Rashid, lakini kwanza wacha niwekelee hiyo hapo. Ukitumia wig be responsible, usitumie kama mahali kujificha, kukuwa mlegevu.
Aya, Zulu amesema yake Bi Msafwari, lakini tukiegemea upande wa wanaume, kuna mmoja hapa Bi Msafwari anasema mume wangu hapendi kupiga mswaki, nikimwambia anakasirika, na mimi mwenyewe napenda mabusu, batua ananiput off. Bi Msafwari.
Ni kweli kabisa anavyozungumza huyo mwanamke, anasema kweli makosa kabisa kama mtu apigi mswaki. Kwanza mi husema kwamba kama mswaki, kuna mswaki wa muhimu zaidi ni mswaki wa upige ndio uende kulala. Huo ni mswaki ambao utakana kila mtu afanye bidii apige. Kama mtu hapigi nini hino mswaki usiku akienda kulala, inapofika alfajiri basi utasikia kwamba vile vyakula vyote ulikula mchana, unapopumua unasikia kwamba ile harufu ndio inamwendea mwenzako. Kwa hivyo nataka kusema si kwamba hata ni mume hata mke, inatakana hao watu wote wawili wanapokwenda kulala waoge, wapige mswaki, ni jambo la muhimu sana. Na ningependa tu kusema kwa upande wa usafi, ni watu wawili wote wawe wasafi, lakini ningependa kusema kimimi, mwanamke awe msafi zaidi. Maanake nikisema hivyo, kuna kazi nyingi sana za kimwanamke kwa nyumba. Kuna jiko la mwanamke, kuna choo cha nyumbani, na jiko ni la muhimu sana likiwa safi zaidi. Mama lazima uingie jikoni, hata kama unaenda kazini, upange wakati wa kujua kwamba unaenda jikoni na unaona jiko lako linaendelea namna gani. Alafu na bathroom, mahali pa kuogea, ni mahali pa choo pawe pasafi. Huyo ni mwanamke wa kuangalia.
Sasa nikirudi hapo nasema kwamba kama ni mambo mengine ya kitanda pia chatakana ni mwanamke angalie kitanda kama ni kisafi. Lakini ukimpata mwanamume unavyosikia mama anavyosema kwamba hataki kupiga mswaki, akimwelezea anakasirika, ni yeye ajifanye tu wakati mwingine kama ni kuingia waingie bathroom wote kwa pamoja, ama amwelezee ukweli kile ambacho kinasumbua wakati mtu hajapiga mswaki. Lakini kwa kweli mswaki ni wa muhimu zaidi katika wanandoa, watu wote wawili.
Na kuna hoja hapa ambayo umeizungumza Bi Msafwari, ukazungumza sehemu tatu, ukasema jikoni, bafuni, alafu ukaenda pia wao wenyewe. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu husema, kama vile Benjamin alivyosema, nitakuja kwako, ni kwamba unapomlaumu mke wako kwamba nywele zake labda ni chafu ama na nini, kuna watu wana ule usemi wa kwamba mke akiwa mchafu wa kulaumiwa ni mwanamme, na mwanamme akiwa mchafu wa kulaumiwa ni mke.
Chooni.
Je, una usemi huu unaupokea vipi wewe Bi Msafwari?
Mimi nitaupokea kwamba mwanamke akiwa mchafu saa zingine nategemea na malezi, alivyolewa malezi yake pale nyumbani. Na wacha amezungumzia kuhusu labda ni wig na mawivu, hata nywele. Kwa mfano kama mimi huwa niko na nywele nyingi sana, alafu ukae labda umalize uende wiki ya pili hujaziosha, watakana nywele uzioshe mara moja kwa wiki. Hata kama wewe ni mtu wa kusonga nywele, hakikisha nywele umeziosha kwa mara moja kwa wiki. Kwa kweli unapotoa jasho, unatoa jasho linaenda mpaka kichwani. Wewe umeoga mwili, kichwa hujaoga. Na anavyosema hata katika sehemu za usafiri, umeketi karibu na mwanamke labda amevaa hizo kama ni wig ama nywele ni chafu, utashindwa. Yani ile harufu ya mafuta na ya chemical inakuwaga ni mbaya, maanake kuna wengine weka chemical hazioshwi vizuri. Sasa unakuta zile harufu zikimaliza, kama kwa mfano mtu amekaa wale sana huja Mombasa, alafu waje wakae Mombasa warudi wanasafiri, ukiketi naye karibu utasikia kuhama, kwa sababu ile harufu huwa ni mbaya. Sasa tukute kwamba mwanamke kama huyu ameenda kulala kitandani na mwenzake, huwezi kuvuta hewa, utakuwa unasikia hayo mafuta yanakushinda na yanakushinda. Kwa hivyo nataka kuzungumza ile jambo la usafi, kina mama waelewe, si kwamba hata ni wig peke yake ama mawivi peke, hata nywele zako wewe mwenyewe hata ziwe ni fupi, lazima uhakikishe kwamba nywele ni safi. Na wakati mwingine nilikuja nikazungumzia wanawake wanasonga Abuja. Ukienda kanisani unakuta, utafikiri kalamu ni za kuandika notes, lakini unakuta zile kalamu ni za kujikuna vichwani. Mtu iko busy na kalamu anakucha, anakuna zile Abuja. Je, zinavyokunwa vile wafikiri mtu anapokwenda kulala usiku kwa dhalika vipi? Tunataka kusema kwamba jamani, usafi kitandani kwa takana, watu wanapokwenda kitandani watu wawe wasafi. Hasa alivyozungumzia nywele, ni kweli kabisa nywele huwa zinatoa harufu mbaya. Na kwa upande wa wanaume, underwears na masocks pia huwa yana aibu kubwa sana. Huwezi kuvaa hizi vitu kwa siku mbili kabla hazijaoshwa. Lazima mama yuko pale nyumbani hakikisha kwamba bwana anapoingia zile socks kama ameshampokea azichukue azitie katika kikapu cha nguo chafu ama katika kindoo cha nguo za kufuliwa. Lakini unaposema kwamba utaacha avae socks pea moja iregelee siku ya pili, utakuta kwamba yule bwana anapotoa viatu, kwa mfano hizi nyumba tumezoea mtu akipiga hoja anatoa viatu, anapoingia nyumbani wakati mwingine utasikia harufu kama ambaye ni ya maganda ya ndizi yaliyotupwa kitambo. Kwa hivyo wanaume waelewe kwamba pia socks zao huwa zinakuwa na harufu, kwamba uelewe kwamba ni vyema kubadilisha. Hata suruali za ndani pia kama hazitabadilishwa kila siku, ni anapokwenda kuoga akiitoa, kama mama basi alielimishwa vizuri, achukue aiweke mahali pa kufuliwa ili kusiwe na nguo yote ambaye ni chafu. Na hakikisha umeoga kabla hujaenda kulala. Siku yoyote usiseme kwamba kama kwa mfano ni mwanamke, oh, nimechoka naosha miguu peke yake, ama ni bwana, oh, nimechoka nitaoga kesho. Ni watu wote waoge, watu wote wawe wasafi. Hapo kutaenda vizuri. Lakini kama mwingine anasema hataoga, haiwezekani.
Bi Msafwari, kurudisha tu na kumbuka hii ni mada ambayo tushaizungumzia kitambo. Kuna lile swala la kubadilisha bedshiti za chumbani.
Naam.
Unasema zinapaswa kubadilishwa mara ngapi kwa wiki?
Yes, mwanangu, sawa. Wacha nikwambie mami, bedsheet si kwa wiki, kila siku shiti unapoilalia kuna jasho ambalo linakutoka kwa kitanda. Na hii shiti atakana ukiilalia, hata mimi ninapozungumza hapa niko na msichana wangu ananisikiza vizuri sana. Siwezi kulalia shiti siku mbili.
Nikiilalia asubuhi natoa ile bed sheet na pillowcases, nachukua shiti nyingine na pillowcase nabadilisha. Hivyo kuimaanisha kwamba mimi sasa ni mama mtu mzima. Je, mama ambaye ni mchanga ambaye ako na mume wake, utalalaje shiti kwa siku mbili? Ikiwa utalalia hii siku shiti siku mbili, ndio wale nasema mwatokota haujaiva bado. Lakini kama uliiva utaelewa kwamba shiti ya mke na mume kila siku unaondoa. Kile kitanda kinapitia mambo mazito, kuna jasho, lazima watu wahakikishe kwamba zile nguo zifuliwe. Kwa hivyo nataka kukupatia jibu mwanangu Lulu, shiti ni kila siku. Kila siku shiti iondolewe, ibadilishwe nyingine. Na hivyo mimi ndivyo nilivyofanya tangu sijazaa mtoto wa kwanza mpaka sasa. Mimi silalii shiti siku mbili. Na nikilalia siku sitashikwa na usingizi kabisa, kwa sababu ni mazoea.
Nitamleta Benjamin Lulu hapa na kuna kitu kimoja katika mambo ya mashiti kabla tuendelee. Kuna watu wanakuambia kwamba kama wewe ni mjuzi wa upishi, utakani kuyaosha matumbo mpaka yasafishike kabisa. Wanakuambia kwamba ukiyasafisha sana hayatakuwa na ladha nzuri, ukiacha kidogo na yatakuwa na ladha nzuri. Kuna watu wanakuambia kwamba lile jasho jasho pia yanaisha utamu.
Yanaisha utamu,
Safari nakubaliana nami. Kwa hiyo jasho jasho kuna wengine wanakuambia kwamba wakilikosa pia katika mandhari fulani haipendezi. Lina chachu yake pia jasho kwa wanandoa. Sijui Benjamin unakubaliana na hilo ama unakataa?
Rashid,
Sasa mimi kwa upande wangu
ule mfano umetolewa sijui wapi. Hey, Rashid, unajua jasho linanukaje? Kuna watu wenye jasho linavunda. Mkikaribiana unakosa hamu. Hata kama ulikuwa umepanga referee, kuna mchezo hiyo siku, unatuma postponement. Nasema mchezaji ameumia, hakutakuwa na mechi. Kwa sababu actually, wacha nitangaze hapa mawili. Mimi kwa my conviction, wanaume kwa kawaida sisi ndo tunahitaji msaada sana. Kwa sababu kuna kasumba kwamba hata mwanaume asipokuwa safi, hati kuna huu mfano, hati haya ni matumbo, hati huu ni mtura, hati si lazima akuwe safi kabisa, kukua mwanaume ni jasho jasho hivi kwa sababu yeye ni wakazi. Hilo kuna mahali pake, kwa sababu wanaume pia lazima tufanye kazi. Na wanawake pia wanafanya, lakini we are more muscular. Vile Bi Msafwari amesema pale eti kubadilisha sheet kila siku, hiyo utaisikia sana kwa wanadada. Wanasema yeye anabadilisha kila siku, ati akilalia siku moja, mwanaume atakaa naye mwaka mzima. Enda campus uulize walibadilisha bedsheet lini wanaume. Hawabadilishi, hata hawakumbuki.
mpaka sasa.
Lakini anapokuja kuoa, kazi yangu Rashid, ulikuwa umeuliza pale mwanzo kwamba eti ukiona mwanaume mchafu laumu mwanamke. Kuna watu wanasema eti ukiona mwanamke mchafu laumu mwanaume. Wacha nikwambie, mimi sioi ule mtu unafaa kulaumiwa kwa uchafu wake ni wewe ukiwa mama, mtoto. Mtoto mdogo akiwa mchafu laumu mama. Lakini mume, grow up. Sijakuja hapa kukuosha bwana. Mimi nitakupea feedback. Lakini na encourage sana hata nguo za ndani ndani jioshe ama uweke kwa washing machine kama ndio unatumia. Mambo mengine pia jifanyie, usikae kama wakubebwa kila siku. Utavooshewa manguo lakini zingine tu jifulie. Ati mwanaume anasema Rashid, ufai kuwa na excuse ya kuja na jasho. Utaalau aje uingie kwa kitanda bila kulala na bado unaomba kusoma katiba. Mimi naambia wanawake kama hajapiga mswaki, kama hajananuka, kataa katiba kusoma. Na unajua Rashid, kuna wengine wanachunga, wanachonga miraa, wanatafuna matawi. Sasa anakuja kukukisi na hajapiga mswaki. Unasikia kama unaumwa na mbuzi. Mwa, kwa sababu amejaa matawi kwa mdomo. Nimesikia visanga na sarakasi. Na huyu anasema ati yeye ako na haki. Ni mwanaume ati ako na haki hivi hivi. Kataa katiba ikisoma. Ukiulizwa useme mimi sili chakula kwa sahani chafu. Na uwe na uhuru wa kusema vile. Na hata kama kuna hili alazimike aje pale kama amejioga, amejisafisha. Na wacha nikumbushe wanaume viatu na socks. Kuna mambo yanaondoa hamu kabisa. Wewe mwanaume ukipata kuna komba mwiko kwa chakula, utakula, si utateta? Na wewe mbona unataka naye bibi ale chakula akiwa na komba mwiko ya harufu mbovu na mdomo? Na imagine mtu amelala na acha sukari na vyakula vyokula, ukilala usiku bakteria inafanya kazi pale. Kwa hivyo kunakuwa na kuoza kule kwa kawaida tu mabaki ya chakula kwa mdomo. Asubuhi ukijaribu kuongea anasikia, ukijaribu kumkisa anaangalia upande ule. Ndio wale wanawake wanasema ukimaliza nifunike nguo. Yuko pale, ni wewe unafanya kwa sababu anavumilia, anavumilia. Kwa hivyo Rashid, hakuna excuse ya kuja na jasho. Kwa tafadhali, mapenzi sio matumbo. Ule mfano ni potovu. Mapenzi si matumbo. Njoo hapa kama uko msafi.
Na tukija katika hili swala, maana kuna maoni mengi yanatolewa Bi Msafwari, kuna watu wanasema kwamba usafi pia unategemea hali. Yaani hali ikiruhusu usafi utakuwa mzuri.
Hali ikiwa mbaya ya kipato, pia watu lazima wavumiliane kwa kiasi fulani. Kwa hiyo anasema hatuwezi kubadilisha tukafua shiti kila siku na kama mashiti yenyewe ni manne matano.
Okay.
Manake kuna mmoja hapa anasema example, mimi washa kila siku but kuna siku naacha kwa sina sabuni.
Na wengine pia wanasema, kama mmoja anaitwa Hasani hapa amesema, Hassan Mbondo anasema mke wangu akiwa na mimba anapenda hilo jasho.
Basi.
Ai.
Anasema mke wake akiwa na mimba hataki ujamaa oge, anapenda hilo jasho. Bi Msafwari upo?
Sasa unajua huu uchafu nao kuna wale walibarikiwa nao, anataka tu wawe hivyo. Lakini kusema ule ukweli, sijui niseme kwamba ni sabuni imekosekana. Nashukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kukosa sabuni ya kufua hiyo shiti yangu ambayo nalalia. Na kama ukifua kila siku hata haitumii sabuni nyingi, kwa sababu yenyewe ni safi, ni lile jasho tu na unaliondoa. Na ukizoea, wacha nikwambie, hata nikija kwenu kulala, mkinipatia shiti ile ambayo ni ya maua maua, kama siku isikia ninanukiwa na ile sabuni sabuni, sitalala kabisa. Mi utaka ile ambayo imefuliwa ndio mtu anipatie. Hata nikienda kusalimia mtu anajua kwamba huyu halalii shiti ile ambayo haikufuliwa. Kwa hivyo ni kama ni mazoea, lakini haitumii sabuni nyingi isipokuwa labda mtu awe ni mvivu. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi nyingine ya roadshow ya kuingia katika vyumba nikiangalia wamama wale ambao wanatumia net. Jambo lilinishangaza tena sana. Unapiga hodi, unaingia kwa chumba cha mwanamke ambacho ni mwanamke ameolewa, unakuta nguo zimejaa kwa kitanda na ni yeye mwenyewe amekwambia karibu ili uende ukamfundishe yale amekupeleka pale mahali. Sasa utakuta nguo zimejaa kwa kitanda, utashangaa hichi kitanda kinalaliwa na mume kiwe kimejaa nguo kama hivyo, kwa sababu ni tabia mbaya kina mama. Kwa mfano wewe umefua nguo alafu bebe nguo kwa kamba uende uziweke juu ya kitanda, ama labda nguo ni chafu, nguo ziwe ziko kitandani. Mmetoka kulala kitandani kama ni usiku, si utandike kitanda chako basi ujue kitanda kama ni kisafi, maanake kitanda ndio appetizer ya kwanza. Yaani mtu anaangalia mpaka anapata appetite kile kitanda chenyewe haswa kikiwa kisafi. Lakini ikiwa utakuwa umekirundika nguo pale, nguo zimejaa juu ya kitanda, nguo zikitoka kama kwa mfano zimetoka nje, nguo zimewekwa juu ya viti, si tabia njema. Nguo kama umetoa, kunja, weka nguo pale, nguo inatakikana kukaa. Kitanda kinatakikana kiwe, mama unapojua umeolewa, umeenda kusema yes I do, elewa kwamba wewe mama kitanda chako amka nacho. Elewa kitanda chako kimetandikwa kiko vizuri, ambapo kile hata bwana akipiga hodi akiingia chumbani aone kwamba kitanda ni kisafi. Kitanda hakiekelewi nguo, kitanda hakiekelewi nguo za watoto za shule. Kitanda chatakana kiwe kimetandikwa, tunaambiwa na malazi yawe masafi.
Naam, tuzungumzie kuhusu wale wanaolala na vipodozi. Ametoka kwa harusi mfano kama vile ya Bonventure, ameenda nyumbani, alikuwa amependeza, talala, amesema amechoka, talala hivyo hivyo mpaka kumekucha asubuhi.
Makeup.
Ili huwa linasaidia, linaimarisha. Benjamin, ili linaimarisha, ikubaliwe, iruhusiwe.
Kwa kweli makeup mtu halali nayo. Okay.
Rashid, ukiniuliza nitasema ni kuoga kabla hujalala ni compulsory. Hata sijui vile mtu anaingia kwa kitanda na jasho la siku hiyo. Hiyo nayo inaudhi. Ni kwa maana sana you should mind whether you find sleep myself. Kama tumeoana na tuko tunatumia kitanda kimoja ni muhimu sana. Sasa hii makeup Rashid, ni ile ameshinda nayo siku nzima ama ameoga alafu akajiweka ati ndio akalale nayo? Rashid, acha tuseme hivi. Tafadhali makeup vile tu inaitwa ni kama ku make up something. Ni kitu unatengeneza hakikuwa. Yaani unaongezea effect. Makeup. Unamekia nani usiku na tunaenda kulala? Tunasema kama umetoka nje oga kabla ulale, kwa sababu zile chemicals hazikuwa za kuletwa kitandani, ndi zilikuwa tu za kuongezea looks. You should look fresh. Na ni nini inafanya feel fresh jioni? Si ni kutoa haya mavazi mengi na kutulia na kuoga sasa, ndio uhisi vizuri, hata fresh tupumue vizuri. Sasa ukiingia na vile Bi Msafwari anasema ukitembea kwa vyumba vya watu utapata si wanawake wote ni wasafi.
Lakini Benjamin akija nyumbani, kwa hilo swali lako, labda ametoka shughuli zake, ameoga vizuri, amemaliza, amejisafisha vizuri, amepaka mafuta yake, amepaka manukato, amekufanyia makeup, ni sawa ile.
Unajua
Alafu akwambie tulale sasa.
hapana, unajua Rashid, kuna yale mafuta.
Ama mtaki makeup kwa psa.
Hapana, kuna yale mafuta wanajipaka.
Mwanzo makeup si mzuri mwanzo kulala nayo.
Kuna lotion, yani kuna vile wanajipaka baada ya kuoga ili ukae tu mwili ukiwa soft, lakini si makeup.
Makeup si nzuri mtu kulala nayo.
Okay.
Yeah, si nzuri hata. Mimi ukiniuliza nitasema heri. Kuna wanaume wakati mwingine tukioga hatukumbuki kujipaka, unaoga tu alafu unajirusha kwa kitanda, lakini wao wana they are careful. Unaona ameapply the lotion ili skin iwe soft, isikauke sana, isikuwe na crack ama kukauka. Hiyo si makeup, ile tu ni kama lotion ama mafuta fulani tu ya kujipaka. Lakini kama una apply it foundation 1, foundation 2 na sijui eyelash na nini, na unaenda kulala, kwani una mazingaombe utafanya usiku?
Naweza amka saa ingine ukashindwa ndiye ama siye, na ni mkeo. Kwa hiyo kama unaona kwamba anapenda we na makeup, utatueleza zaidi, maanake bado tuko hapa, tutakuwa tunaendelea katika mtandao wa kijamii kuangalia usafi, nini maana ya usafi kwa wanandoa. Kwa hiyo usiondoke, tuko pamoja kwa moja katika YouTube ile utaweza kutufuatilia, na pia vile vile katika Facebook ya Citizen utatupata tukiendelea na mada hii ya usafi kwa wanandoa.
Set some time.